Wetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Mambo vipi? Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, mkurugenzi wa Haki za Wanawake na Wanawake Live. Haki za Wanawake na Wanawake Live was born out of my life experience. Ni historia za maisha yangu ambazo zinafanya niweze kufanya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo kwa maana nyingine unaweza ukasema Joyce Kiria amefika hapa alipo au amekuwa Joyce Kiria kutokana na milolongo ya safari yake ya maisha, magumu na mepesi, milima na mabonde, furaha na huzuni, vicheko na vilio. Hayo yote ambayo mimi toka kupata kwangu akili nimeyapitia na ninaendelea kuyapitia. Hayo ndio yanayonifanya mimi kuwa Joyce Kiria the Superwoman, ndio yanayonifanya kuwa the super duper woman, right? Kwa hivyo ninajivunia kuwa mwanamke ambaye nilichagua kuwa mkweli wa maisha yangu, kuwa shujaa wa maisha yangu, kuwa jasiri wa maisha yangu, ili kupitia mimi watu waweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo kwenye jamii yetu yapo na yanaendelea. Kwa hiyo hapa hakuna siri. Yaani Joyce Kiria aliamua kutokuwa mtu wa kuficha ficha. Aliamua kuwa jasiri, shujaa, manake inahitaji courage, inahitaji uwe very strong enough kuweza kuwa mkweli wa maisha yako. Watu wengi tunapenda kuficha ukweli wa maisha yetu, lakini Joyce Kiria ni tofauti. Yako mengi ambayo yamejitokeza katika safari ya maisha yangu, na don't feel sorry for me, usijisikie kunihurumia. Hayo ni maisha na kila mtu ana historia ya maisha yake. Cha msingi ni kwamba unao ujasiri wa kutosha, unao uwezo wa kutosha, uko tayari kufuata ndoto yako, uko tayari kufika pale unapopataka, hata kama hapa katikati kuna vilio, kuna maumivu, kuna mateso, kuna kila aina ya manyanyaso, ya magumu. Uko tayari pale unapopaona kwenda na ukapita hapa pote ambapo kuna kila aina ya changamoto. Huyo ndio Joyce Kiria. Again, niko kwenye ukurasa mwingine ambao ninaendelea kuandika kitabu cha maisha yangu. Ninaendelea kuandika historia ya maisha yangu. Sasa hivi niko kwenye ukurasa mwingine. Ukurasa huu umetokea katika ndoa yangu hii ya pili. Na najua yako mengi hapa ya kujifunza. La kwanza ni kuhusu ukatili wa kijinsia, vipigo. Hapana. Nimekuwa nikihubiri habari ya vipigo. Kwa kweli nitaendelea kusimamia hilo, ya kwamba hakuna sababu yoyote ambayo inapaswa kumhalalisha mwanaume kumpiga mwanamke. Na mwanaume yeyote unapochukua mkono wako kumpiga mwanamke, umejivua ule wanaume wako. You are no longer a man. The minute umenyanyua mkono ukampiga mkeo, ukampiga mwanamke, wewe tena you are no longer a man enough. Wewe sio mwanaume tena. Lakini jambo lingine katika maisha haya tunayoishi, kuna vitu ambavyo vinapelekea vipigo. Kuna vitu vinapelekea tunafika huko kwenye kutofautiana na mpaka mtu ambaye sasa anashindwa au hajitambui ndio anafikia kwenye kupigana na mwanamke. Mwanamke ana muscles za kupigana. Mwanamke unamwacha kama umemshindwa. Naongelea experience, sitaki kuongelea hadithi, nataka niongelee experience. Wakati nakutana na mwenzi wangu, baba watoto wangu, mimi nilikuwa na biashara zangu ambazo mpaka sasa ninaendelea nazo. Yes, nakubali kwamba hizo biashara hazikuwa katika kiwango ambacho hivi sasa zipo, na ninakubali kabisa kwamba tumeshauriana na yeye amekuwa na mawazo, amekuwa na mchango katika biashara hizi. Lakini ukweli utabaki pale kwamba ni biashara alizonikuta nazo na ni kampuni nilikuwa nayo. Kwa hiyo ni biashara zangu kwa tafsiri nyingine kabisa. Sawa. Baadaye katika maelewano tukafikia mahali kasema hii kampuni ili jina, hebu tubadili jina, Tukakubaliana katika kubadili jina la kampuni, tukasajili. Sasa katika mchakato ule wa kusajili, tukasajili pamoja kampuni yetu, sasa ni biashara yetu. Tukasajili pamoja na kwenye usajili tukaenda mpaka kwenye operations, kwa maana ya ufunguzi wa akaunti za benki, na tuna saini wote kwamba ili pesa itoke lazima aweke sign na mimi niweke sign, au lazima niweke sign na yeye aweke sign. Tumeendesha maisha yetu kwa biashara hizi ambazo unaniona mbele za media na masuala yote ya harakati. Kwa hiyo na maisha yetu yameenda vizuri, tumebarikiwa kupata watoto wawili hivyo. Tumesapotiana hapo katikati kwa mtu ambaye anatufuatilia, anafahamu bila shida yoyote. Katika kushauriana katika maisha ilifika mahali tukaona ni vyema pia mwenzangu na yeye asitegemee tu siasa, ni mwanasiasa, ajaribu pia kuangalia na biashara. Tumeshauriana aanzishe kampuni na yeye aweze kufanya vitu ambavyo vinatokana na yeye. Tutashauriana kwenye mawazo, lakini tunajua kabisa kwenye kampuni hii wewe ndio unatulead, kama ilivyo kwenye kampuni hizi nyingine mimi ndio kiongozi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani yangu ya. So tukakubaliana, tumesajili vizuri, kwenye usajili tumeshirikiana vizuri, lakini changamoto inayokuja ni kwamba baada ya kusajili kampuni pamoja, kwenye operations, kwenye masuala ya kifedha, kwenye benki account, huko ndiko mimi niliwekwa kando, niliwekwa pembeni. Sasa unamweka pembeni mtu ambaye amekushirikisha kwenye biashara zake toka mwanzo, akakubali kuacha kampuni aliyokuwa anatumia zamani, akasajili kampuni mpya, akakuingiza kama mkurugenzi mwenza, akakuingiza kwenye kufungua akaunti ya benki na kwenye kusaini pesa za kutoa benki. Alafu wewe unakuja unamshirikisha kwenye usajili tu wa kampuni, lakini kwenye masuala ya kifedha, kwenye mambo ya benki unamuacha. Mtu ambaye anajua kutafuta maisha, ametoka mbali, yuko tayari kujitoa mwanga kwa ajili ya kuhakikisha anapigania ndoto zake, yuko tayari kuingia kwenye kitu ambacho hakutaka kuingia, hakutaka kukifanya, lakini ili mradi apiganie ndoto yake ya kuto kurudi kwenye umaskini, ya kuto kurudi nyuma, ya kuto kupoteza fursa na opportunity iliyopo. Mtu huyo unamuacha, unamficha wewe vitu vyako. Kwa miaka karibia 7-8, yeye amekushirikisha kwa kila kitu. Wewe ndani ya muda tu mchache ambao umeanza kidogo tu, kidogo tu kufanikiwa, hata sio sana, kidogo angalau umeanza, unamficha. Sasa vipi ukifika huko unakoenda kwenye ndoto yako ya kuwa kiongozi mkubwa, utakuwa na mafanikio makubwa? Kama sasa hivi kwenye haya mafanikio madogo unaficha, ukifika huko juu itakuwaje? Labda mimi kwa kweli hivyo viatu nilishindwa kuvivaa, niliona vinanibana, siwezi kuwa mnafiki kwa maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye ni mpambanaji, I'm a superwoman on my own kwenye maisha yangu. Mimi ni jasiri. Usuperwoman wangu ni kwa ajili ya kuhakikisha napambana kufa na kupona, kuweza kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nikasema hivi viatu Joyce siviwezi. Yaani iweje sasa mimi kampuni zangu ziko wazi, biashara zangu ziko wazi, hela zinazotokana na kipaji changu ziko wazi, alafu wewe za kwako unanificha? Hapana. Kwa hiyo naomba tafadhali tusiseme kwamba mimi nimeleta vurugu zote hizi kwa sababu ya mwenzangu kutokuwa na kipato, sijui hakupata ubunge, sijui. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Na tena kama kuna kitu nilijiuliza, nilisema kama sasa hivi anaweza kupata hizi 200, 300, anaficha, anataka akaunti yake kaificha, hataki kunishirikisha, wakati mimi nimemshirikisha. Akifika huko kwenye huo ubunge itakuwaje yani? Itakuwaje? Yani sikupata picha nikasema hapana, siwezi, hata kama napenda, nampenda ni kweli, ni baba watoto wangu, lakini hapana, lazima tuzungumze ukweli, lazima nivunje ukimya, lazima nimwambie hapana. Kwa hiyo kabla hata sijafikia hapa, nilijaribu kufanya jitihada kwamba jamani, basi kama wewe umeamua kuwa na kampuni yako, sikulazimishi uniwekee wazi, basi na mimi huku niache. Kama wewe unaona usikie na wewe navyojisikia, na mimi niachie niendelee kufanya mambo yangu huku binafsi kivyangu. Akagoma, huku hataki kutoka, Na kule kwake hataki niingie. Yaani yeye kule anasaini peke yake, mimi huku tunasaini pamoja. Jamani. Yaani sicheki kwa sababu ni mazuri, lakini yani hiyo ndio hali halisi, na mpaka hivi ninavyozungumza hapa hivi ninavyozungumza ni kwamba yeye kule kwake anasaini peke yake, mimi huku kwangu mpaka sasa hivi bado tunasaini pamoja. Yaani mpaka hivi ninavyozungumza yeye anasaini peke yake kwenye kampuni yake, na mimi ninasaini kwenye kampuni hizi ambazo nafanya kazi kutokana na kipaji changu. Na hapa naomba dini niliweke vizuri, nakubali kabisa kwamba mawazo yapo ya kwake, anachangia mawazo na nini, lakini kwa nini anifiche kule kwake huku kwangu huku kwa wazi? Kwa sababu hata mimi kwake mawazo yapo, mawazo yangu. Namshauri fanya hivi, fanya hivi, baadhi ya kazi tunatafuta contact, fanya hivi, nenda kule, nenda kule, yapo. Lakini najua ile ni kampuni yake, inatokana na yeye, hata idea ya kampuni alitoa yeye, mimi niko pale kama mkurugenzi mwenzake. Lakini huku na mimi ni chimbuko langu, mimi alinikuta nafanya hizi biashara mimi, kwa hiyo niliamua kumshirikisha kwa mapenzi. Kwa nini kwangu nimshirikishe, kwake hataki kunishirikisha? Na mpaka ninavyozungumza hapa, huku kwangu tuna saini na yeye mpaka sasa hivi, bila signature yake hela sitoi. Kule kwake yeye na hivi tena hatupo pamoja, ana shughuli zake, ana biashara zake, ana hela zake, sijui, anajua yeye mwenyewe na maisha yake. Kwa hiyo kama kuna somo la kujifunza ni hilo. Kwa hiyo kama kuna hukumu yoyote au kuna, yani unataka kunihukumu kwa hilo, ni sahihi. Kama kuna any responsibility, yani uwajibikaji, natakiwa kuwajibika kwa yeyote yule ambaye labda alikuwa ananiona sijui ni role model au ananiona ni nini, ananiona, hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo kama una chochote ambacho unataka kucomment, kiwe kibaya kiwe kizuri, comment hapo hapo kwamba mimi mwenzangu nimemshirikisha, yeye hataki kunishirikisha. Tunazungumzia biashara, tunazungumzia hela jamani, mimi Mchaga, tunazungumzia hela. Tusiongee tu, tunazungumzia hela. Mimi kuna vitu vingine kwa kweli sio muhimu sana, lakini kwenye swala la hela, hela ndio uhai. Bila hela hatuwezi kula, hatuwezi kuishi. Tunazungumzia maisha. Yeah. Kwa hiyo kama unataka sasa kuzungumza, kucomment baya zuri, comment kwenye huo msimamo, kwamba msimamo wangu ni kwamba kama toka mwanzo ulitaka kushiriki kwenye biashara zangu, tulishirikishana, nikakushirikisha, tukaendesha maisha kwa miaka yote mpaka hapa tulipofika. Iweje wewe leo kwenye biashara zako unaficha? Huoni aibu kweli? Hamna siku niliumia kama siku ambayo tulikuwa hela zetu, yani hela ambazo yani kwenye akaunti hizi tunazo saini pamoja, tulikuwa tumebakisha hela ndogo sana, alafu tulikuwa tuna mambo mengi ya kufanya, yanahitaji hela kweli kweli. Sasa wakati tuna mimi na yani na stress nikiwaga sina hela, yani napagawa, usione hivi. Naambia sasa tunafanyaje? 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 Yeye katulia kimya. Haya, kumbe mwenzangu bana ana hela kwenye akaunti yake. Tukaenda, tulikuwa na kihela kidogo, tukasemaje, twende tukaitoe, tutajua tutafanyaje. Poa poa. Tukaenda, tukafika. Sasa tulipofika pale, mimi sikushuka kwenye gari, akaingia benki. Tukasaini cheki pamoja, akaingia kutoa hela. Sasa mimi nilikuwa nina hela mbovu kwenye wallet yangu. Unajua ukishaka ukiwa unatafuta yani mpaka zile shilingi shilingi unaanza siku zote unazitupatupa, lakini unaanza kuzikusanya. Kwa hiyo nikawa na 10,000 nakumbuka, ilikuwa imechanika chanika, hiyo ilibidi nibadilishiwe benki. Ilikuwa ni hela ambayo kila nikitoa mahali wanasema hii hapana, hii hapana. Kwa hiyo nikaenda benki. Nilipoenda benki nikakuta yeye amefika, ametoa cheki hizo mbili. Mimi si nimesaini ile cheki yetu moja yenye hela ya mwisho kabisa. Mwenzangu kumbe kwa kuwa si anasaini peke yake, alipofika kule na yeye akatoa cheki yake. Sasa yuko pale kwa yule pale counter anasubiria hela. Mimi sijui kinachoendelea. Nikamwambia yule dada, naomba unibadilishie hii hela. Akanibadilishia. Kwa hiyo nikakaa pale namsubiri mwenzangu apewe kihela chetu hicho, tujue tunaenda kubinukia wapi. Basi bwana, ile nimekaa nashangaa, kapewa ile hela tuliyotoa pamoja, mara Kapewa na hela nyingine. Ile nimetoa macho vizuri, nikaona pale cheki mbili, nikaona cheki ile ambayo ina jina la kampuni yake na ile cheki ambayo ina jina la kampuni yetu. Jamani, jamani, yani sitaki hata kukumbuka ile siku, yani niliumia. Niliumia, yani nikasema jamani, lakini nikamwambia jamani, kwa hiyo mimi yani hela zangu mimi, yani kukushirikisha kote, tunakaa hapa tunahangaika hamna hela na nini, kumbe mwenzangu wewe una hela unazificha. Ni kuna mtu kapitishia kwenye si akaunti yangu. Sasa mtu kapitishia, wewe mwenyewe unaficha ficha hivyo, hata kama kweli ni mtu amepitishia. Hivi kweli nitaamini kweli? Mimi nikasema hapana, huyu mtu alishaamua kunificha, hanishirikishi kwenye hayo mambo yake. Hapo ni Mungu tu alitaka kumuumbua. Kwa hiyo bwana, mimi hapana. So guys, ni mazungumzo tu baada ya habari, lakini kimsingi ni kwamba katika ukurasa huu ambao hivi sasa, kwa sababu ndo navuka tena, navuka, sijui ukurasa mwingine utakaofuatia utakuwa unafanana vipi, lakini nataka niufunge huu hapa kwa sababu umekamilika. Huu ukurasa huu umekamilika, lakini ukamilike vizuri. Usiseme kwamba mwingine asije akasoma akakuta kwamba oh, Joyce mwanaume wake alikuwa hana hela akamwacha. Hapana, haiko hivyo, utakuwa umekosea. Kama ulikuwa umeuandika hivyo, sasa ufute. Hauko hivyo, uko hivi kwamba katika mashirikiano haya ya kuendesha familia, mimi nilitoa vyote, lakini mwenzangu akatoa nusu. Sasa hatuwezi tukaenda pamoja. Kama kuna mtu anaweza kuvaa viatu hivyo, well and good, na wewe utakuwa ni superwoman, lakini mimi siwezi. Kama ulitaka vya kwangu kuvifahamu, naomba na vya kwako uviweke wazi. Kama hutaki kuviweka wazi, niachie na vya kwangu na wewe ukae na vya kwako. Tuendeshe maisha, tukubaliane bili za nyumba tunalipaje. Hivyo tu, wala sihitaji mambo mengine. Sawa bwana. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Ninashukuruni sana kwa mijadala yenu, nimeiona na nimeona kwamba Joyce Kiria sasa hivi amekuwa ni mtu mkubwa sana, mkubwa sana, kwa sababu sidhani kama kuna mahali ambako sikujadiliwa, sijui kama papo. Kwa kweli nimejadiliwa kiwango ambacho ni kipimo kwamba kutokana na experience ya maisha yangu, kutokana na mambo ninayoyapitia kwenye maisha, yamenipa fursa kubwa sana ya dunia kunifahamu, ya jamii kunifahamu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa yale anayoyaruhusu kuja kwenye maisha yangu, kwa sababu ninajua anayaruhusu akijua dhahiri ya kwamba ninao uwezo wa kuyahimili, ni akijua ninazo nguvu za kuweza kukabiliana nayo kupitia yeye, kupitia nguvu zake yeye ambaye alisema ninakuita kwa ajili ya kazi hii, na ninajua kupitia kazi hii, kupitia huduma hii ninayoitoa, kupitia haya ninayoyapitia, wako watu wanaponywa, wako watu wanaojifunza. Hicho ndicho ninachokiamini. Kwa hiyo wewe ukisema tofauti haibadilishi. Ninabakia kuwa Joyce Kiria na ninabakia kuendelea kuandika historia yangu, kuandika kitabu changu, kuandika maisha yangu, ambayo kama sio kizazi hiki basi kizazi kijacho au kile kingine kinachokuja watakuja kujua alikuwepo Superwoman Joyce Kiria katika jamii hii. Asante sana. Endelea kufuatilia Wanawake Live, endelea kufuatilia kazi za haki za wanawake au kazi za Hawa, kwa sababu kupitia hizo tunafundisha kupitia maisha yetu halisi, kupitia hadithi zetu, na siku moja mambo yote haya yatabaki kuwa ni hadithi.
Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.